Bodi ya Halmashauri ya Usambazaji Dawa na Vifaa vya Matibabu KEMSA imeagiza kubatilishwa mara moja kwa orodha ya kampuni zilizoorodheshwa kwa shughuli za ununuzi katika halmashauri hiyo. Bodi hiyo sasa ikiagiza kuanzwa upya kwa zoezi la kusajili kampuni zitakazohusika kwa ununuzi wa bidhaa. Kwenye kikao na wanahabari, mwenyekiti wa bodi hiyo ya KEMSA Irungu Nyakera pia ameagiza kuchunguzwa kwa idadi ya wafanyikazi katika halmashauri hiyo chini ya wiki mbili kwa nia ya kupunguza idadi kubwa ya wafanyikazi wanaofanya kazi KEMSA. Haya yamejiri majuma matatu baada ya Rais William Ruto kufanya mabadiliko katika bodi hiyo kufuatia sakata ya ununuzi wa neti za mabilioni ya fedha.
Immediately revoke the current list of pre-qualified suppliers and restart an objective process afresh to ensure that only companies that provide value for money are pre-qualified. 2, immediately review all ongoing contracts that have been procured through single sourcing and monopoly action and are costly to the institution. Any contract that is found to not to be providing value for money will be forwarded to the Public Procurement Authority and the EACC for investigation. We will review and audit the human capital of the organization within 2 weeks from today through a staff needs assessment and document validation with a view to retaining qualified staff and redeploying them in line with departmental needs.